Takia rehma mpenzi wetu, mtume wetu, kiongozi wetu Nabiyuna Muhammad. Namuomba Allah kama alivyotukusanya katika nyumba yake atukusanye kesho chini ya bendera ya la ilaha illa Allah pamoja na kiongozi wetu Mtume Muhammad. Katika kipindi hiki ambacho tutakuwa hapa, ni vyema pia tukatia nia ya kukaa i'tikaf kwa muda huu tutakaokuwa mpaka kumaliza muhadhara wetu. Na insha Allah Mwenyezi Mungu kama alivyosema mtume wake, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah yatadarasunahu fima bainahum illa haffathum arrahma nazalat alayhim sakina. Tuwe miongoni mwa watu waliopata rahamati kutoka kwa Allah jalla jalalu. Maudhui niliyopangiwa ni masahaba na Ramadhan, na bila shaka yeyote ambaye atakuwa hajui umuhimu wa jambo, mara nyingi kitabia na kawaida anakuwa halipi umuhimu wake kwa sababu hajui umuhimu wa jambo lile. Na ili tupate kuwa tunashughulika na kitu, mara nyingi sisi mpaka tukijue kile kitu faida zake, utukufu wake, ubora wake. Na linaweza likawa jambo ni zuri tu, lina faida kwako ya kidini au kidunia, lakini likakupita hivi hivi kwa sababu hakuna aliyekuambia ili jambo lina maana gani kwako, unapata nini, unapata faida gani kwako. Mara nyingi tukienda kufanya ibada ya haji, mahujaji wengi wanapoelezwa fadhila za ule mji wa Makka, mmoja miongoni mwa mambo yanayowafanya watu kuwa na ari ya kufanya ibada ni kuambiwa kumbe katika mji wa Makka alhasana ndani ya ile haram bimiati alfi hasana, kumbe kufanya wema unalipwa 100,000. Sisi tumezoea katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wema kwa 10, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, kama ilivyokuja katika Qur'an, man hamma bi fi'li hasanatin fa'amilaha kataba Allahu lahu biha ashra hasanatin, ndo malipo 1 kwa 10. Lakini kumbe unapofika katika haram zile malipo yanakuwa maradufu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salatu fi masjidil harami bi mi'ati alfi hasana, kuswali sala moja tu katika msikiti wa Maka, basi ukitaka wewe katika misikiti mingine uwe sawa naye, sala ile uiswali labda mara 100,000 ili umfikie kwa ile level yake. Na vivyo hivyo katika Masjidi Nabawi bi alfi salah, swala moja kwa alf. Sasa mahujaji wanaposikia kwamba sio swala tu, bali ulama na aktharia ya wanachuoni wamezungumza kwamba wema wowote unaoufanya katika hudud alharam malipo yake yanakuwa ya juu, sio ya kawaida. Basi utaona mtu haachi kuswali, utaona mtu anadhamiria hasa kutoa sadaka, utaona mtu anafunga akiwa kule katika ile miezi mitukufu, utaona mtu anasoma Qur'ani kwa wingi. Ile bidii yake inakuwa maradufu kuliko alivyokuwa katika miezi mingine au katika sehemu, kwa sababu anajua anapata nini. Kwa sababu wanadamu mara nyingi hawafanyi kitu mpaka kuwe na maslaha nayo, yawe ya kidunia yawe ya kidini. Lakini pia maasi yanakuwa mengi maradufu, yani malipo yake kama zilivyokuwa thawabu maradufu katika haram na maasi vile vile, kwa utukufu wa ule mji wa Makka. Ndio maana Allah akasema, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhab. Anasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, mwenye kuwa na nia tu ya kufanya maasi, ya kudhulumu, ya kuwasaidia watu waliokuwa wanafanya mambo mabaya katika mji wa Makka, ile nia tu hujafanya, unaingia hatiani. Kwengine kote huandikiwi Wala hupatilizwi mpaka kitu ukifanye. Lakini Maka ukipanga mikakati tu na ukakusudia tu kufanya jambo, basi una adhabu kali. Na ndio maana salafu na saleh waliokuwa wakiishi katika hududul haram, hata lile jambo lake la ijtihad, mfano mtu amekosewa na jaria wake au mtumwa wake au mtoto wake, anataka kumtia adabu anataka kufanya jambo ambapo hana hakika kwamba ni nitapata dhambi au thawabu, basi kumtia adabu huwa anatoka naye nje ya haram, asije akafanya kosa ndani ya mji wa haram. Basi anamchukua anaenda naye Tan'im kule nje kabisa, anafanya jambo. Na wengine hata maasi walikuwa labda wakitaka kumsengenya mtu hivi, wakitaka kumsema mtu, ambaye bwana, hapa unajua ni wapi hapa haram, twenzetu Tan'im kule au nje ya hudud. Ndio maana ukisoma historia utakuta yule sahaba aliyeuawa Makuraishi wakamkata kata katika sira, nani anamkumbuka jina lake? Sahaba aliyeuawa akakatwa katwa akatundikwa katika kigogo, kawa Said ibn Amir al-Jumuhi anamtizama, akaomba na dua, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Nani anamkumbuka sahaba yule? Nitampa zawadi akijua jibu lake. Wazee hawamo, vijana. Wazee na mashekhe hawamo, vijana. Nani anamkumbuka yule, anaitwa nani? Basi kama hakuna au wapo lakini anahofia, nitalijibu mwenyewe na sitouliza tena swali. Usije ikawa siku nyingine kuna darsa ya Sheikh Othman ukasema hey, kuna maswali. Anaitwa Khubayb. Anaitwa nani? Khubayb. Walimchukua wale wakaanza kumaadhibu, kisha wakati wakitaka kumuua wakatoka naye. Kwa nini unafikiri hawakumuua ndani ya haram? Kwa kuogopa na kuchunga. Na hawa ni makafiri ujue. Wakamweka kule Masjid Aisha ambao ndo Tan'im. Kutoka kule wakaanza kumpiga, wakampaka akafariki. Akaomba swali rakaa mbili kabla ya kuuawa. Huyu ni Khubayb ibn Adi. Sasa hii yote ni kuogopa pale pahali. Hiyo kitu unapojua sharafu yake. Na hata walipokuja babu yake Mtume Abdul Muttalib akafanyia tajdid kisima kile cha maji ya Zamzam. Baadaye Makuraishi walitaka kuifanyia ukarabati Al-Kaaba kwa sababu maji ya mvua na mafuriko yalikuwa yanaharibu kuta zake, karibu ianguke. Kwa hiyo walipokaa kikao wakasema tuivunje Al-Kaaba ili tuitengeze upya. Sasa wameshachukua resolution ya kuivunja, wakati wa kuivunja ndio ikawa shida. Sasa kesho tuanzeni, kila mmoja anaogopa kuivunja Al-Kaaba. Akasimama baba yake Khalid Al-Walid. Al-Walid akamwambia basi mimi nitaanza. Akamwambia anza tuone. Walid yeye akaanza kuivunja Al-Kaaba, akavunja akavunja mpaka amechoka. Akamwambia nisaidieni. Akamwambia hatukusaidii kwanza, na endelea kwanza mpaka tuone kama halikukusibu alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ndo na sisi tunaweza tukajoin. Kwa sababu lile tukio la kuangamizwa jeshi la watu wa ndovu lilikuwa katika memory bado, walikuwa wanalijua, na lilitokea kabla ya mtume kuzaliwa kwa muda wa siku 50. Kwa hiyo wanalitambua vizuri. Yule akamwambia bwana, sisi hatuvunji Al-Kaaba kama yule, sisi tunataka kutengeza, na huwezi kutengeza mpaka uvunje. Tushavunja sasa hivi peke yangu siwezi, nisaidieni. Ukasema hapana, endelea tu kwanza. Wakamtegea mpaka siku ya pili, akaja na nyundo zake na nini, anavunja, nisaidieni, bado wana wasiwasi. Ikabidi watoto wake ndo wamsaidie. Walipoona siku mbili mfululizo hakuna taira na ababil, wakajoin kazi, wakaendelea, ndo wakaivunja, wakaijenga Al-Kaaba. Yote hii ni kutokamana na wanajua jambo fulani linalofungamana na kile kitu.
Kwa hiyo sisi Waislamu tunapaswa tujue hii Ramadhani hasa inamaanisha nini. Lazima Muislamu ajue fadhila zake, ajue utukufu wake, ajue ubora wake. La si hivyo tutakuwa tunazungumzia kitu ambacho hatujui ubora wake ni nini, hatujui fadhila zake. Hakuna mtu atakusikiliza wala atakuelewa. Waswahili huwa wana msemo wanasema kumpigia mbuzi gitaa. Ile maana yake ni nini? Ile ni lugha kwamba yule kama unakusudia kumburudisha, unampigia burudani, yule haelewi. Yule mpe nyasi, mpeleke akanywe maji, mpeleke malishoni. Vitu anavyofurahia ni vitu vingine, sio burudani kama hizo. Kama wewe umezoea ndo burudani zako hizo, kwa hawa ni watu wengine au ni viumbe vingine, ni viumbe ambavyo vina hususia zake na raha zake na mambo mengine. Sasa sisi Waislamu tunapaswa kabla ya kila kitu, alaina an na'rifa li ramadhana fadlahu awalan, lazima tujue nini fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa nitakudokolea kidogo kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kwanza tuanze na aya za Qur'ani kujua Ramadhani ni kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa hii Qur'an ambayo kwetu sisi ni kama katiba au wathiqa, takhtit ya mwendo wote wa maisha yetu ni kutoka katika Qur'an. Mtume wakati yupo katika lile jabali linaitwa Jabal Hira, katika pango lile ambalo alikuwa anakaa siku nyingi akimwabudu Mola wake. Wanasema wanachuoni wa sira, ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu alikaa kwa wingi sana, siku nyingi sana bila ya kurudi nyumbani, ikawa chakula anapelekewa kule kule mpaka ilipofika mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafla akamwona mtu anaingia katika lile pango na anajua mtume yuko peke yake. Yule mtu alikuwa ni Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Amevaa vizuri, amekuja, ndio akamwambia iqra, qala ma ana biqari, qala lahu iqra, qala ma ana biqari, fadammahu hatta akhadhahu aljahdu fajahadahu, mpaka mwisho wa maneno. Soma, sisomi, siwezi kusoma, mimi si msomi, mpaka mwisho akamwambia iqra. Mtume akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ila akhir alayat. Aya tano hizi za mwanzo ndizo zilizomshukia mtume katika Jabal Hira mwezi 27 siku za Ramadhani al-Mubarak na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huu mwezi na hiyo siku ilikuwa ni siku ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo siku hiyo mwezi 27 ilisadifu kwamba ndiyo Lailatul Qadr. Ndio maana Qur'ani ikasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr ila akhir alayat. Na hii Qur'ani ikazungumzwa pahala pengine katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa katika maisha bora mpaka tushikamane na Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na Qur'ani yetu imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia ulama walivyosema, Mwenyezi Mungu mtukufu kashusha kitabu kitukufu kwa mtume mtukufu katika mwezi mtukufu, usiku mtukufu, kwa mtu mtukufu, kwa umma mtukufu. Kila kitu kilikuwa ni mubarak, kila kitu kilikuwa kizuri. Kwa hiyo fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, japo haupo katika ile miezi minne ya Muharram na Rajab na Dhulhijja na Dhulqa'da, lakini utukufu wake ni mkubwa, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaueleza kila ikifika wakati wake wa kuingia katika maisha ya watu kwa ajili ya kufanya ibada. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sio tu Ramadhan kwamba ni mtukufu mwezi wake na ni siku bora hizi, Lakini ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, buniya al-Islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumi Ramadan wa haji albayt man istataa ilayhi sabila. Katika nguzo tano hizo, moja ni saumu. Katika hadithi nyingine, Jibril alipokuja katika maumbile ya mtu anayesafiri, akamwambia nieleze kuhusu Uislamu, akamtajia zile nguzo nne, na ya tano akamtajia antasuma shahra Ramadhan au saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo usiende mbali kutafuta ubora wa Ramadhani uko wapi. Kwanza ni nguzo ya dini yako, na nguzo maana yake bila ya hicho kitu hakukusimama kitu hapo, Uislamu wako utakuwa ni naqis. Kwa kama ulivyojua, kama ni shahada nguzo ya kwanza, na ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga, na ya tano ni kuenda Maka kuhiji. Hapo umeukamilisha Uislamu. Ndio bwana mmoja alipotajiwa haya yote na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sizidishi zaidi ya hayo. Akaondoka zake Mtume akasema huyo anakwenda peponi ikiwa atasimama katika lile alilolikubali na kuliamini. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano, moja ni saumu. Lakini kuna fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama yawman wahidan fi sabilillah au yabtaghi bihi wajha Allah, yeyote mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, moja tu fi sabilillah, akafunga siku moja tu, anasema ba'ada Allahu wajhahu anin nari bihadha al-yawm 70 kharifan, Mwenyezi Mungu humwepusha na moto wa Jahannam kwa funga hiyo ya siku moja, akamwepusha na moto kwa kadri ya umri wa miaka 70 au masafa ya miaka 70, siku moja. Sisi tunakwenda kufunga siku ngapi? Siku 30 au 29, ayama ma'duda. Lakini in tasum yawman wahidan ab'ada Allahu wajhaka 'anil nari 70 kharifan bihadha al-yawm. Kharif ni season, miongoni mwa season zile zinazokuja katika mwaka. Inakuja shita, inakuja saif, inakuja rabii, inakuja kharif. Kwa hiyo imetajwa kharif kwa maana ya sehemu katika hiyo, ina maana ni mwaka. 70 kharifan ay 70 sana. Allah anakuepusha na moto masafa ya kutembea miaka 70. Yaani we huko huko umeepushwa mbali sana kwa siku moja tu, sikwambii mwezi mzima. Ukijua fadhila ya kufunga siku moja utakuwa mfungaji hodari. Lakini pia katika hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu li rasulillah ya rasulallah murni bi'amalin yanfa'uni Allahu bihi. Abu Umama alimfuata Mtume akamwambia, niamrishe, nijulishe amali ambayo itakuwa inanifaa, nifanye amali gani? Faqala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, alayka bisiyami fa innahu la mithla lahu. Akamwambia jifunge katika funga, yani ilzami siyam, shikana na ibada ya funga, fa innahu, kwani hiyo ibada ya funga la mithla lahu, haina mfano wake. Ibada ya funga la mathila lahu, haina mfano wake. Katika suala la thawabu, funga haina mfano, kwa sababu tumewatajia hapa Mwenyezi Mungu viwango vyake vya kulipa, al-ashara al-hasana bi'ashara, lakini katika makumi ashara, katika wingi 700 mamia, katika wingi zaidi maalfu na malaki, 700 dhifi ila adhafin kathira. Lakini katika funga hakukutajwa idadi ya thawabu au malipo unayopata. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Funga ibada zote ni zake mwanadamu, anasema Allah. Hii ni hadithi kaipokea Mtume kutoka kwa Mola wake, yani hadithi al-Qudsi.
Amali zote azitendazo mwanadamu, hizi swala, sijui zaka, sijui ibada nyingine zote, nasema lahu, ni zake, kila amali ni zake, isipokuwa funga ni ya Allah. Yani Allah kaihusisha funga kwamba ni yake peke yake, na akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndo mwenye kulipa. Hakusema nalipa kiasi gani, mimi ndo mwenye kuilipa. Walillahi almathalul a'la. Pale katika sharika unalofanya kazi, pale katika kampuni, bosi siku hiyo akaamka vizuri, anacheka, anafurahi, akasema wafanya kazi wote malipo yenu leo ni kadha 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 kadha, isipokuwa huyu hapa, huyu niachieni mimi, huyu malipo yake nayajua mimi. Wataondoka pale watu wanakuhusudu bure na wala hujapewa kitu, lakini akili zao zinakwenda mbali, atapewa nini mwenzetu, atapata nini huyu wangu huyu, na mimi ndo najua nitakachomlipa. Kwa hiyo Allah anasema saumu ni yangu, na bila shaka Allah akishakuwa amejihusisha katika jambo, usipige hesabu za mapungufu, mfikirie yeye mwenyewe alivyo na malipo yake. Wanasema katika katatibu zile za madrasa za watoto zamani, alitembelea Harun Rashid, akaenda akamwona mtoto anasoma. Yule mtoto kumwona Harun ar-Rashid akaficha lile gamba na jalada la masomo yake, ile sura alikuwa anaisoma. Akamuuliza Harun, unasoma sura gani? Akamwambia inna fatahna laka fathan mubina. Akamwambia nione juzu yako hiyo qaida. Akaiona, kumbe ni abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Akamwambia mtoto mdogo unasoma Qur'ani unadanganya, unasema uko inna fatahna, kumbe uko abasa. Akamwambia yule mtoto, akamwambia Amiri al-Mu'minina ameingia, mmetaka kumpa bishara ya maneno mazuri, sio lawama alizolaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia inna fatahna, lakini sijafika huko. Yule Amiri al-Mu'minin akaona huyu mtoto ana akili, kama amefikiria hivyo ana akili, akaona nimpe zawadi. Akatoa dirham kadhaa kama tatu mbili, akampa yule mtoto, akazikataa. Akamuuliza kwa nini unakataa? Akamwambia mama akijua hizi pesa umenipa we atanipiga. Akamuuliza kwa nini? Akasema atanambia Amiri al-Mu'minin mzima nakupa dirham tatu. Sasa itakuwa kipigo badala ya furaha nyumbani, kwa sababu wewe si wa kutoa dirham tatu. Amir akamwambia mleteni, mleteni katika Darul Khilafa. Akapelekwa kule, akapewa fuko la hela, kulibeba anashindwa, akampelekea mamake. Sasa hii ni mifano, walillahi almathalul a'la. Ikiwa Harun Rashid hatoi dirham tatu, anatakiwa atoe fuko zima, Allah atatoa nini kwako? Allah atakupa nini? Na ufalme wa Harun Rashid ni ufalme feki, unaondoka. Sasa mwenyewe alikuwa akijigamba kwa ufalme wake, kwa sababu yeye ni katika Bani Abbas, na wenyewe Bani Abbas, Daulatul Abbasiya, wanasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkarasi, sisi Bani Abbas kazi yetu kuhukumu, tunakalia viti. Likuwa hata likipita wingu juu la mvua, Harun Rashid alikuwa akisema nalo, akiliambia ayatuha sahabatu mturi huna au mturi ainama shi'ti fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, ewe wingu la mvua, ukipenda nyesha hapa mvua yako, ukipenda kanyeshe kokote. Ukinyesha China bado utawala wangu upo, ukinyesha Arabuni ndo kwangu hasa kwetu, ukienda Afrika huko Tunus, wapi Shamali Afriki, yani utawala wake kote umetanua mbawa na wigo huko. Kwa hiyo lile wingu pia naliambia, kama unataka kunyesha hapa tafadhali, kama unaenda Afrika fasaufa yasiluni kharajuki, mapato yatakayotokana na maji wewe yatakuja hapa, kwa sababu mimi ndo masuli, mimi ndo nimemiliki, mimi ndo mfalme wao, mimi ndo khalifa wao. Ufalme wake huo mpaka ikafika pahala akaumwa maradhi yake ya kifo, watu wakamchimbia kaburi lake kwa amri yake, Akawaambia, ihmiluni uridu an ara qabri qabla an amut, nibebeni mnipeleke nikalione kaburi langu kabla sijafa. Wakambeba mziga mziga, wakampeleka, wakamwonyesha mzee, mheshimiwa, utazikwa hapa. Akawa analia, ananyanyua mikono, anaomba, akasema hivi: Allahumma ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu. Ya Rabbi, ewe mfalme ambaye ufalme wako hauishi, hauondoki, ewe Mola ambaye ufalme wako hauondoki, ni rehemu mimi ambaye ufalme wangu unaondoka. Hawa wafalme wote tuliokuwa nao katika hii dunia, ufalme wao unaondoka. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu nafsin dha'iqatul maut. Wali fi fana'il khalqi akbaru ibrah liman kana fi bahri alhaqiqati raqin shukhusun wa ashkalun mulukun wa atba'un tamurru wa tanqadhi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Vyote vitaondoka, atabaki muhaimin Allah subhanahu wa ta'ala, na ufalme wake utabakia. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Ufalme wengine wote yastamiduna min Allah, wanasubiri ataya kutoka kwa Allah. Watanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah huyo jalla jalaluhu katika suratu Ali Imran, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sifa zote zilizotajwa hapa zake peke yake, kwa wengine wote yanhadiruna tahta hukmihi wa amrihi jalla jalaluhu. Kwa hiyo huyu ndiye mwenye kusema illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Fa idha arafta azamata man amara bisiyam wa azamata siyam, tambua kwamba malipo yake ni adhim kama alivyoamrisha adhim, na mambo ambayo atayalipa vile vile ni makubwa. Kisha akasema Allah, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mtu anaacha shahwa zake, yani matamanio yake ameyaacha kabisa, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, na hakuna mtu anamkamatia bakora, la, kwa kupenda kwake, imanan wahtisaban. Allah anasema anaacha chakula chake na matamanio yake kwa ajili yangu, na mimi nitamuonyesha vipi nitamlipa. Namwambia hakuna mwenye kukulipa isipokuwa mimi. Kwa hiyo ukiyajua haya utauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaiheshimu funga yako moja unayoifunga siku hiyo. Ikhwatal iman, ndugu zangu, ahbabi, wapenzi wangu, katika fadhaila hizo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, idha asbaha ahadukum yawman saima, hadithi ya Abi Huraira, atakapoamka mmoja wenu siku hiyo amefunga, falam yarfuth au fala yarfuth wala yajhal, asifanye uchafu wowote wala ujinga wowote. Fa in imru'un shatamahu au qatalahu, kama atatokezea mtu akamtukana huyo aliyefunga au akampa ugomvi wowote mpaka kufikia kumpiga, falyaqul, yeye aliyefunga aseme inni saimun, inni saimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Amfahamishe huyu kwamba leo kuna jambo kubwa ambayo niko tayari mimi kuwa mjinga, na mjinga mara nyingi huwa si mjinga, na uwerevu mara nyingi huwa ndo ujinga. Kuna watu wanaona ni waerevu katika mambo, lakini kumbe ndiyo ujinga. Na ndiyo hikma kubwa. Mmoja alipoulizwa, min aina taallamta alhikma, wewe katika hekima ulionayo, kwani umesoma wapi hekima?
Akasema taallamtu alhikmata min jahil, nimesoma hikma kutoka kwa watu wajinga. Kwa hiyo wao wanaona kugombana na watu ndio uwerevu, kupigana na watu. Mtume laisa shadid bisura, inma shadid man yamliku nafsahu inda alghadab. Basi mtu akakutukana, shatamahu au sabahu au qatalahu, au hata akakupiga. Na mara nyingi ukionekana we unapigwa lakini unajizuia, jamaa sijui kalelewa vipi, jinga kweli kweli. Kuna mtu hapa kama angejaribu mimi angeona. Unaonekana we ni mjinga, sio? Kumbe Mtume anasema ini mruun qatalaka au shatamaka au hata. Na haya yanatokea sana hususan katika marikiti, masokoni, watu wanapokwenda kule, na siku za Ramadhani kuna mambo mengi yanatokea. Hata katika miji yetu utaona mafuriko kila pahali. Sasa watu wakiwa wengi pahala popote, kuna ihtikakatun tasilu baina alithnain zinatokea. Huyu kakugonga hivi, huyu kakupinga gari yako, huyu kagonga, huyu kakuambia neno hili, huyu kamtizama mke wako, huyu kafanyaje, vitu hivi vinatokea. Sasa wewe usikasirike ikiwa mtu atakutukana au kutatokea jambo lolote katika funga, ichunge saumu yako, kwa sababu saumu ni kitu kinachohitajiwa kulelewa lelewa mpaka umalize vizuri, mpaka umalize. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja baadhi ya watu ambao hawakujua umuhimu wa hii funga, kwamba hawana isipokuwa njaa. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaisimulia Abi Huraira, anasema rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar au siwa as-sahar. Huenda wafungaji wengi wakawa hawakuambulia kitu isipokuwa kukaa na njaa na kiu. Ina maana wamekaa na njaa bure tu, hawakupata ile fadhila inayotakiwa kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wa rubba qaimin, na huenda wanaokesha usiku, na huwa tunakesha, laisa lahu min qiyamihi illa sahar, hana katika kukesha kwake isipokuwa ni kusimama tu bure bure, hakuna alichoambulia. Kwa sababu gani? Watu wanafunga lakini hawana dhawabit za kuheshimu funga zao. Ndio hapa walipokwenda mbali baadhi ya ulama, kana Imam Ibn Hazm al-Dhahiri akasema, ukisengenya funga yako batil, ukisema uongo funga yako batil, na zile dhambi nyingine walizozihesabu ambayo ni kusengenya, kusema uongo, kuapa uongo, annamima na kuchonganisha watu, wanadharatul masmum, mambo matano yani alkadhib, alghiba, annamima, annadharatul masmum, walyaminu alkadhiba au alyaminu alghamus. Haya mambo pia wameenda baadhi yao kwamba huna funga maadamu umesema uongo, saumu yako imebatilika. Maadamu umesengenya huna funga. Maadamu umetizama jicho la kutamani huna funga. Japokuwa kuna ikhtilafu katika ulama, lakini nakwambia kwamba wapo waliochukua kauli kwamba huna funga kutokamana na nini? Saumu yako umeibatilisha, umeiharibu. Kwa hiyo Mtume anasema huenda wenye kufunga wakawa hawana isipokuwa njaa, na huenda wenye kusimama usiku wakawa hawana chochote isipokuwa kukesha bure bure tu. Anasema katika hadithi nyingine sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla az-zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatuacha maneno ya uongo, wal amala bihi, na vitendo vya uongo, vitendo vibaya yani mtu ambaye hatuacha kusema uongo na mtu ambaye hatuacha kufanya maasi na madhambi, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja ya an yada ta'amahu wa sharaba, huyu mtu kuacha kinywaji chake na chakula chake, yani ni bure. Anafunga na anasema uongo, anafunga na anafanya maasi, anafunga na anafanya madhambi. Kuna haja gani ya kuacha mlo wako? Hii yote ni kutokamana na kwamba watu hawazikamati zile dhawabit, na zilikuwepo hapa darsa za kuelezea haya mambo ambayo mimi nimeyagusia nadhani, kwa sababu nimeona katika milango saumu zilizungumzwa, na ndio maana tukaambiwa saumu sio tu kujizuia na njaa, Na chakula au na kinywaji, au kwa sababu saum alimsaku min almufattirati au muftirat kalakli washurbi waljimaa, hivi vitu vitatu. Lakini pia hivi vitu vinginevyo katika mambo ya uongo na usengenyaji na kuchonganisha watu na kutizama wanawake au wanaume kwa jicho la kuwata, hivi vyote vinatakiwa watu wajichunge na, kwa sababu ndo siyamul jawarih, funga ya viungo vingine. Idha sumta falyasum ma'aka lisanuka wa udhunaka, pia ukifunga ulimi wako nao ufunge pia, usifunge wewe tu, masikio yako na macho yako pia yafunge, ili usiwe unaambulia nini njaa au kukesha burebure katika wakati wa usiku. Sasa tuje katika mada yetu ya leo. Umeshajua fadhila za mwezi wa Ramadhani. Ukitaka kujua Ramadhani ya masahaba ilikuwaje, iangalie Ramadhani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ndiyo kioo, ndiyo qudwa, kigezo kwa masahaba na ni kigezo kwetu sote. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Hivi ndivyo ukitaka kujua wewe Mtume sallallahu alayhi, masahaba walikuwaje, wanafunzi wake, mtizame mwalimu, kwa sababu wale walikuwa hawamwachi Mtume katika dogo wala kubwa. Mtizame Sayyiduna Umar alipokuja Makka kufanya haji, akatufu, aliliambia jiwe lile Hajarul Aswad, inni a'lamu annaka hajaran, mi najua kwamba we ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, jiwe ni jamad. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltuka, kama sikumuona Mtume anakubusu na mimi nisingekubusu. Yani ninafanya hivi kwa sababu nilimuona kipenzi changu mtume wangu, kwa hiyo na mimi nafanya alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna siku Mtume alikuwa anaswali katikati, akavua kiatu akakitupa. Nyuma yake kulikuwa na masahaba nao wakavua vyao wakatupa. Baada ya sala Mtume akauliza, mbona mmevua viatu? Wakamwambia, raainaka khala'ta fa khala'na ya Rasulallah, tulikuona wewe wakati umevaa na sisi tukavaa, unaswali na viatu na sisi tukasali na viatu, wakati umevua na sisi pia tukavua. Kwa hiyo kama ulivyofanya wewe na sisi tumefanya hivyo hivyo. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Bali wanasema alionekana bwana mmoja amekaa chini ya mti, akaulizwa, mbona umekaa hapo? Akasema, nilimuona Mtume hapa amekaa na mimi nakaa hapa hapa nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dogo kwa dogo, kubwa kwa, walikuwa wanamfuata Mtume katika kila jambo. Sasa usipate shida, mtizame Mtume katika Ramadhani zake alikuwaje, utapata jibu masahaba walikuwaje. Sisi tumepokea athar kwamba kanu yastaiduna listiqbali Ramadhan 6 ashhur. Hii ni athari imepokewa kutoka kwa mmoja katika salaf kwamba masahaba na salafi salih walikuwa wakijiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla haijafika Ramadhani, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu awafikishe wafike Ramadhani. Hivi kuna mmoja katika sisi hapa ambaye alikumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu kabla ya Ramadhani kwa muda wa miezi 6, akaikumbuka Ramadhani hiyo imebaki miezi 6, na ukisema hivyo mbele ya wenzako, una haraka gani? Miezi 6 yote hiyo, watakuona huyu vipi huyu? Ramadhani iko huko, taja Ramadhani hapa ndio kwanza tuko mwezi fulani fulani. Lakini kumbe wenzetu wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Chini ya miezi 6 ya Ramadhani haijafika huko. Sisi hapa imebaki wiki tu au zimebaki siku 5 tu, na bado hatujafikiria kama Ramadhani inakuja. Darsa hizi zimewekwa na walioweka, Mwenyezi Mungu awaeke, wazidi kufanya mambo ya kheri. Ni kukumbusha zile nyoyo ambazo hazijui mpaka sasa hivi tunaelekea wapi, hawana habari kabisa. Ndio kwanza wao wako kwenye Champions League, Ndo kwanza wako kwenye Premier League, wewe ndo kwanza uko kwenye La Liga, wako kwenye Yanga na Simba, ndo kwanza watu wanatafuta njia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe kiwango maalum cha kuishi katika hii dunia. Kifanyie kazi vizuri ili ukafaidi kesho. Sasa mimi nawatanabaisha wenzangu na kujitanabaisha mimi mwenyewe nafsi yangu kwamba siku zetu ni chache mno za kuishi katika hii dunia. Kila tunaposikia mbele kuna mambo makubwa ya kuweza kufaidi, kupata thawabu na kufuta dhambi, tukimbilie na tuwe aware, tuingie kule na nyoyo zilizokuwa zinajua zinatafuta nini. Na hizi salamu hizi nawapa zaidi wazee wangu, wakubwa wangu ambao wameshapita umri wa miaka 60. Wazee ambao mmemaliza umri wa miaka 60, tambueni kwamba kule mnakokwenda ni karibu kuliko mlikotoka. Na nikisema hivi siwaapizi wazee wangu hapa, natoa wasaya. Ni kweli mara nyingine anadondoka aliyekuwa mdogo, mzee anaendelea kuishi, lakini sana linalotarajiwa ukimwona babu unasema huyu babu kesho kutwa anaweza akatuaga huyu, kumbe unaweza ukaaga wewe, inawezekana. Al-a'maru kulluha biyadillah, Allah ndo mwenye kujua nani ataondoka. Lakini Mtume aliwahi kusema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Juzi nilikuwa ninamsikiliza Maalim Siasa akasema Mtume kafa akiwa na umri wa miaka 63 na khalifa wake Abu Bakar miaka 63 na wengine na wengine. Akasema mi mwenyewe hapa sasa hivi tayari miaka 63 natetemeka. Alisema, nilikuwa nasikiliza kwenye YouTube, natetemeka asije Mungu akanichukua katika umri huu, mimi mwenyewe sijafanya lolote. Mungu akuweke Maalim Siasa, na mimi namfahamu kwa karibu Maalim Siasa kwa sababu nimewahi kusafiri naye kwenda Uganda. Uchoki kama nyinyi hapa, nafikiri juzi mlisali saa 3 kasorobo au saa 3 mmekaa mnasikiliza tu, uwezi ukachoka kumsikiliza. Allah awaeke, ndo mashehe wetu ambao tuko nao, tuwape heshima yao. Vitu kama hivi ni adimu. Kwa ajili hiyo basi, wazee waliokuwa wameshapita miaka 60 na wale ambao wana miaka 70 sasa hivi wajue wanakula bonus favor hiyo Mungu amewapa, kwa sababu Allah anasema qalilun man yatajawazu dhalik, ni wachache mno wenye kupita 60. Ukiona umepita hapo ujue sasa your days are numbered, wanasema wazungu. Profesa Ikmani yuko hapo, siku zako zinahesabika. Hiyo sio maapizo, wallahi sio maapizo. Mimi nilikuwa nikimwona bibi yangu marehemu alikuwa akisema, tukimzungumza, mjukuu wangu mimi sasa nasubiri kufa tu. Wallahi wazee wengine wanasema hivyo, mimi nasubiri kufa. Haya, sema we kijana maneno hayo. Hakuna kijana anasema mimi nasubiri kufa. Ndio kwanza unauliza kiwanja bei gani unataka kujenga, lakini wanajua kwamba tayari mimi niko safarini. Al-Fudail Qadhi au Qadhi Iyad alimuona mtu akamuuliza, kam umruk, una miaka mingapi? Yule mtu akasema situna aman, na umri wa miaka 60. Akamwambia, idhan anta mundu 60 aman tamshi ila rabbik, fahamu kwamba wewe kuanzia umri wa miaka 60 unatembea unakwenda kwa Mola wako, tambua uko karibu kufika. Kama mtu anakwenda Nairobi, ameanza kwenda leo ni miaka 60 anatembea, ashapita Nairobi, asharudi Unguja, ashaenda tena, asharudi. Sasa wewe unaenda kwa Mungu miaka 60, anamwambia karibuni utafika, kwa sababu ulianza 1, 2 mpaka sasa, karibu utafika. Na sisi tuliopita miaka hiyo tusizichezee siku za kheri zozote zinazokuja. Na hii si kwa wazee wetu wala tusije tukasema sisi kumbe bado tupo tupo. Hakuna. Mara nyingine unaondoka wewe kabla. Kwa hiyo ukiondoka umefanya nini?
Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba, na maadamu Mtume alikuwa akiwaeleza masahaba, hivi ndivyo ilivyokuwa saumu ya sahaba wa Mtume. Sio kumwomba Mungu afike katika mwezi mtukufu wa Ramadhan chini ya miezi 6, na ikimaliza Ramadhan, kanu yasaluna Allah ta'ala an yataqabbala minhum Ramadhan fi sittati ashhuri albaqiya, ile miezi mengine 6 iliyobaki au mitano baada ya Ramadhan, wanamuomba Mungu tu siku zote, taqabbala Allahu shahra Ramadhan, Mungu tukubalie shahra Ramadhan, kana kwamba hakuna katika miezi 12 isipokuwa Ramadhan. Yani wanamuomba Allah wafike Ramadhan kabla ya miezi 6, na baada ya miezi 6 wanamuomba Allah awakubalie Ramadhan. Yani tula al-am au tula umrihim tula sana wa hum munshaghiluna bi Ramadhan, mwaka mzima. Adhan
أذن ثم نستمر.
inshallah tuadhini alafu tuendelee. Adhan al-isha.
شو هذيك؟
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mbali na kumwomba Allah ndani ya miezi 6 awatakabalie Ramadhan, pia imepokewa kwamba salafu na salih walikuwa wakiomba wakisema, Allahumma sallimna li Ramadhan wa sallim Ramadhana lana wa taqabbalhu minna. Ya Rabbi, yani tupe salama, utumakinishe tuweze kuingia katika Ramadhan, tuweze kuitumia, tukaitumia nafasi hii ya pekee, na ututakabalie ibada zetu tunazozifanya katika mwezi wa Ramadhan. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya maneno yake matukufu aliyokuwa akiyasema kuhusiana na mwezi wa Ramadhan, alikuwa akiwaambia Waislamu, laqad atakum Ramadhan, hakika imekujilieni Ramadhan, shahrun mubarakun faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyama, huo mwezi wa Ramadhan ni mwezi uliobarikiwa, amefaradhisha Mwenyezi Mungu na kulazimisha ndani yake saumu ya kufunga.
Akasema tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya hiyo Ramadhani kunafunguliwa milango ya mbingu. Wa tughlaqu fihi abwabu aljahim, na hufungwa milango ya jahannam. Wa tughlaqu maradatu shayatin, na hufungwa wale mashetani wabaya. Lillahi, anao Mwenyezi Mungu, fi lailatin, katika usiku, fihi laila, anao Mwenyezi Mungu katika hiyo Ramadhani usiku, huwa khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Mwisho anamaliza Mtume haya maneno. Hapa ndipo ninapotaka mahala shahid. Mtume anasema man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri zake usiku huo, huyo ndiye aliyehasirika. Atakayezikosa fadhila zake, huyo ndo mtu mwenye kuwekewa matanga, mwenye kuwekewa msiba, insaha ta'bir. Yani kama unataka kumjua mtu aliyehasirika akapata hasara ndani ya Ramadhan, man hurima khaira hadhihi laila, yule atakayenyimwa, atakayezikosa kheri za usiku huu. Sasa usiku huo Mtume kasema ni bora kuliko miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Usiku mmoja tu ukiupatiliza ukautumia vizuri, ni kama mtu aliyefanya ibada za umri wa miaka, yani ni kama miaka 80, ndio 1000 shahr, 83 takriban 84 kupungua kidogo. Wewe umefanya ibada miaka hiyo, wakati ni usiku mmoja tu, unakosaje hizi? Sasa kuna hesabu ambazo huwa tunazipiga watu wengi, tunaambiwa tu katika darasa Lailatul Qadri iko mwezi 27, basi Ramadhani yako inaanza ile 10 la mwisho, inaanza ikiingia Ramadhani wewe hushughuliki, lakini ni mtu wa kusimama usiku ikiingia 10 la mwisho, zile ayamil autar 21, 23, 25, 27, 29, ndio wewe unaitafuta nini? Unaitafuta Lailatul Qadr, na imefichwa, haijulikani iko wapi, ni madhanna tu, kama vile ilivyokuwa saatul ijaba, zimefichwa hii katika siku ya Ijumaa ili watu wachakarike katika siku zile siku ile nzima ya Ijumaa. Nayo pia Lailatul Qadri imefichwa ili ushughulishwe na mwezi mzima. Sasa mimi nataka kupa simple mathematics za kuweza kuipata Lailatul Qadr. Utaondoka hapa leo na faida, utaipata Lailatul Qadr. Ukitaka uipate Lailatul Qadr, kila siku ya Ramadhani, siku 29 au 30 zote, usiache kufanya ibada hata siku moja. Utaondoka pale umeipata Lailatul Qadri bila wasiwasi wowote. Lakini ukiingojea mwezi 27 unaweza usiipate, pengine ilikuja mwezi 21 ukasema nitaisubiri mwezi 21, kumbe mwezi 23. Ukaisubiri mwezi 23, kumbe 25. Ukasimama 27 ukalia machozi ndoo nzima, kumbe itakuja mwezi 29. Na baada ya pale hakuna tena ibada, kwa sababu ibada zetu sisi tunazijua na tushazoeana. Siku ya mwanzo ile ya Ramadhani au Masjid Arafa, njoo hapa uone kama utatosha huu msikiti. Hautoshi. Mpaka kule karibu chooni watu wako so, Allahu Akbar, kule wanasali tarawih, wanasali. Lakini siku ya pili safu moja inamegeka, siku ya tatu ya pili, siku ya nne, mpaka ikiingia lile 10 la mwisho ni ile jamaa ile ile ya kawaida, ile ile ya kawaida, kina mzee fulani, kina nani, ndo wale wale. Wale wengine wote wameondoka. Na wale tusije tukawacheka wala tusiumbuane, tunaambizana tu yani kwa kurekebishana. Hata kama mtu unamuona msikitini anakuja Ramadhani, muombe dua, adumu. Si, kuna wengine wanafanya istizai, haya haya wageni hao tunawakaribisha, haya haya. Kuna bwana mmoja amenitumia kwenye WhatsApp. Imamu eti anasali, alafu imamu ametoa salamu, assalamu alaikum. Nyuma ni mgeni wa Ramadhani anasema wa alaikumus salam wa rahmatullah. Hii ni kuwafitinisha watu na kuwakejeli watu. Sukhuria katika dini haifai. Eti yani mtu hajui hata kuswali, kaingia ile Siku ya Ramadhani sasa imam katoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, kwa sababu ni mgeni wa sala, naye alaikumus salam. Tuwaambie kwamba Mungu hayupo tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tusiwakejeli mpaka wakakimbia msikiti. Lakini tunazungumza ile hakika kwamba kwa nini nguvu zetu kubwa tunazichukua katika siku ya kwanza ya Ramadhani, alafu zinashuka, ile grafu inashuka kidogo kidogo kila siku zinapokwenda. Kumbe Mtume ikiingia lile kumi la mwisho ndo ile nguvu inaongezeka. Anafanya mambo matatu: yuqidhu ahlahu wa yashuddu mizarahu wa yuhyi lailahu. Mambo matatu alikuwa akiyafanya Mtume. Anaamsha watu wa nyumbani kwake, anajifunga na kujipinda vizuri, na kisha anakesha. Sisi tuwe hivyo kwa sababu tunatafuta vitu. Kwa hiyo masahaba, ukitaka kujua saumu yao ilikuwaje, mtizame Mtume. Hii hadithi naimalizia hadithi, Mtume anasema hivi katika riwaya ya Abdullah ibn Abbas alivyopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadan. Bwana Mtume alikuwa mtenda mazuri kwa nafsi yake na kwa watu, mkarimu. Jawad ni mtu mkarimu. Mtume alikuwa hivyo, akiwafanyia watu vizuri, akiwakirimu watu. Kisha hakumalizia hapo, sasa wakana ajwada ma yakunu, na ukarimu wake Mtume ulikuwa unazidi fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Ukisikia Mtume alikuwa hivyo, tambua kwamba maswahaba walikuwa hivyo. Kisha anasema wakana yatihi Jibril wadhalika fi kulli laila, alikuwa akimjia Jibril katika mwezi wa Ramadhan, tena si siku moja, mwezi mzima mpaka unamalizika. Fayaridu alayhi alquran wa fi riwaya fayudarisuhu alquran, alafu Jibril anasoma mfano kaf ha ya ain sad, yani aya fulani, alif lam mim ha mim sad, zile aya na Mtume anarudia, fayudarisu, yani anasoma Jibril alafu Mtume anarudia, anasoma, anadurusu naye, ili zile hifadhi za Mtume zizidi kudhibitika na kukaa. Hii kwanza inakupa we indication kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama utasahau kila kitu, usisahau kusoma Qur'an. Tena ule mwaka wake wa mwisho Mtume kwamba ndo atakufa, Jibril alikuwa akimfanyia mara mbili mbili, anaongeza maradufu. Mtume akawa anatambua kwamba hii inaonekana ndo naondoka mimi. Kwa hiyo sisi ambao tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tutambue vitu viwili hivi alivyokuwa navyo Mtume wakati wa Ramadhani, na akiwa navyo Mtume ndivyo walivyokuwa masahaba. Wakiwa masahaba tuwe navyo sisi, alkaram wa qira'atul Qur'an, kuwa wakarimu katika mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani kwa wingi. Vitu viwili ndio hadithi hii. Wakana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadan hina yalqahu au yatihi Jibril fayaridu alayhi an-nabiyyu al-Qur'an, anamsomesha Qur'an. Kisha anamaliza Abdullah ibn Abbas anasema fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indama yalqahu Jibril kana ajwad ma yakun au ajwad min ar-rihi al-mursala. Mtume akitoka hapo anakuwa mwepesi wa kuwasaidia watu na kuwakirimu watu kuliko upepo au wingu la mvua lililopelekwa likawa linanyesha. Mvua ndiyo maji, na maji waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Ukiona maji ujue kuna uhai, na ndio mvua hizi za kheri tunaziomba kila wakati. Sasa kheri ya Mtume na manufaa yake ni zaidi ya mvua, ndio anasema minarrihi almursala, kuliko mawingu ya mvua, kuliko matar, kheri zake. Yani ni mtu mwenye kuwanufaisha watu kuliko hata mvua inavyowanufaisha watu. Mtume ni mwenye kuwakirimu watu kuliko ikramu ya vitu vyovyote katika dunia. Sasa tuwe hivyo, tuingize furaha katika nyoyo za watu. Najua sasa hivi zitakuwa akili zimeshajiseti katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani anzia kuanzia sasa hivi, usisubiri mwezi kuandama.
Kusimama usiku, anzia sasa, usisubiri mwezi kuandama. Kutoa sadaka, anzia sasa. Hii zidisha tu katika mwezi wa Ramadhani. Sadaqat. Juzi nilikuwa nikiongea na mmoja katika rafiki zangu, nikamwambia ningelikuwa mimi ni katika ashabul malayin wanaotambulikana kama wale matajiri wetu hapa Unguja au wapi tunaowajua duniani nzima, ningekuwa na uwezo zaka. Watu wengi katika mwezi wa Ramadhani huwa unapenda kutoa zaka mwezi huo, utafuta zile fadhila. Basi mi zaka yangu ningeitoa kabla Ramadhani kwa muda wa wiki au siku tatu, ili wale watu wapate furaha mbili: furaha ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na mifuko yao iwe imejaa. We ukipata kibunda sasa hivi cha noti utafurahi au hufurahi? Sema ukweli, sema ukweli. Hela ziko mfukoni, unaenda kufanya shopping yako, unanunua kilo 2 za maharagwe, kilo 5 za unga, kilo 4 za sembe, kilo 10 za mchele, na tambi zako za makaroni na nyama zako naika. Na zamani sisi pia tulikuwa tukifuata huu mkumbo kwamba tunasema bwana Ramadhani sio kujiandaa tu makuku sijui nini nini. Tulikuwa tunakosea. Hata makuku pia jiandae nayo Ramadhani, kwa sababu tusiwe tunakosea kwamba kwa nini watu wasijiandae na kula? Kwa nini? We kama utafunga hapa baada al-maghrib ushamaliza, alafu ukaenda nyumbani unamuuliza mama watoto, leo umepika nini? Kwambia leo hakuna kitu, huu si mwezi wa kula. Utakubali we? Utakubali? Kama na magharibi imeshafika, patachimbika hapo, patachimbika. Yaani nimekaa kutu alafu unaniambia huu si mwezi wa kula. Ile kula kwetu isiwe ndo kipaumbele kikubwa na wala isiwe israfu. Lakini akina mama jiandaeni na mapishi pia kama mnavyojiandaa na mambo mengine. Isiwe ile ni shughulu shaghil, yani mtu ndo siku nzima ile yuko jikoni tu, ukienda ukimwona sura yake yote imejaa nyunga zile, yeye hasali, hasomi Qur'ani, yeye kazi yake kupika. Hicho ndo kinachokatazwa. Lakini unapika na mambo mengine yanakwenda huku, una redio yako pembeni unasikiliza tafsiri ya Qur'ani au hadithi au darsa. Unapika huku una msahafu wako au unasikiliza Qur'ani. Mama unapika maandazi huku yanatayarishwa. Hata yule baba anapotoka naenda zake msikitini anajua leo iftari itakuwa nzuri, anapata pia ile. Sio kwamba watu wanakatazwa wasile, wanachokatazwa wala tubadhir tabdhira, isiwe israfu wala isiwe ni kitu ambacho kitakushughulisha kikufanye wewe ni jiko tu, hakuna kitu kingine. Lakini maandalizi kama vile ya ibada pia ya maakulati yanatakikana. Sikia mahaji, mwambie mke wako aandae matobosho yote, aandae. Usiwe ni mwenye kughafilika na hii. Hii ni sehemu katika Ramadhani. Alafu kitu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia hii Ramadhani hii ukafika, maana hatujafika, ifanye kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho. Usije ukaogopa kusema ndo nitakufa kweli. Maana kuna watu ukiwaambia Mtume kasema andika wasia, asilale mtu hana wasia, anaogopa kuandika wasia, anaona akiandika wasia atakufa kweli, na nyumbani kwake kutakuwa hakukaliki siku hiyo. Baba yenu kaacha wasia hapa, sijui kama ataamka kesho salama. Utaamka, andika wasia, ndo Uislamu. Na ikiingia Ramadhani sema katika nafsi yako, kwa sababu sote hatujui kama tutafika mwakani, hatujui. Kwani wenzetu wengi tulikuwa nao mwaka jana eti sasa hivi tumekaribia siku chache za Ramadhani hatuko nao, wengine tumewazika juzi, wengine leo tumewazika, na wale wa leo pia nao walikuwa wanasema Ramadhani hiyo karibu. Sasa na wewe na mimi kama basi tutabahatika, maana pia hatujajijua, ikiingia Ramadhani tuseme hii ni Ramadhani yangu ya mwisho, saabudullaha taala, nitamwabudu Mwenyezi Mungu, nitafanya mambo mimi kana kwamba ndio Siku zangu zimekwisha. Lakini ukijipa matumaini kwa si bado nipo sana mimi, upo wapi? Ndio mwanzo miaka 20, mimi bado kijana. Mtoto wa Mtume kafa na miaka 2 tu Ibrahim, na wengine wadogo na wangapi tumewazika bado ni wachanga kabisa. Kwa hiyo tia nia kwamba nitafanya mambo haya haya haya, lakini moja, hii itakuwa Ramadhani yangu ya kuaga, na inshallah isiwe ya kuaga, uwe itaendelea, lakini usijipe moyo kwa sababu hatujui. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kila nikiangalia niliona watu wana utulivu mkubwa, hata kutingisika watingisiki, ni ishara kwamba walikuwa wanamsikiliza vizuri Sheikh Othman, na alhamdulillah alikuwa anaenda na mwendo ambao kila mmoja aweze kumfahamu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutaulishe umri wako na akuze zaidi maalumati yako na iweze kufaidika jamii.
Ya Rab.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani mada kama ilivyoelezwa, funga na jinsi ya masahaba namna gani ambavyo waliipokea funga. Tumemsikiliza shekhe na imechaguliwa mada hii hasa kwa sababu kama alivyoeleza, wao ndio waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatwambia hapa, tukitaka kujua funga ya masahaba tuiangalie funga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Bwana Mtume akasema, ashabi kanujumi ayyuma iqtadaytum ihtadaytum, bimaana ya kwamba inaenda na maneno na mada haswa kwamba tutakapowafuata masahaba ndio tumempata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ilivyo kawaida mihadhara yetu, sehemu ya kwanza muhadhir amewasilisha mada. Sasa iko fursa inshallah ya kumuuliza shekhe masala matatu. Tujitahidi kwamba masala haya yaendane na mada inshallah. Kwa hiyo yule ambaye sabiqun sabiqun, inshallah fursa iko wazi, aulizwe shekhe ili tuzidi kufaidika na mada hii inshallah. Naam, inaonyesha shekhe watu ndio umewamalizia, cha kuuliza hawana, au kuna we njoo basi, nyanyuka Sheikh Abdullah, pita mbele Sheikh, njoo njoo njoo, watu watakufaidika huko nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Yaani mimi sina maswala marefu, bali nauliza tu kwamba ili uudiriki huu usiku mtukufu wa Ramadhani ambao kwa ndo tunaambiwa huu ni kuanzia saa ngapi ufanye ibada huu, ili na wewe uwe umeudiriki huu usiku wa Ramadhani, huu usiku mtukufu wa Lailatul Qadri.
Swali la pili.
Suala la pili Sheikh asema tuendelee na suala la pili. Vile vile kama ilivyoelezwa kwamba mihadhara yetu iko online, inashirikisha watu wengi, kwa na wenzetu ambao wako nje wanatuma masala yao. Kuna huo Sheikh Ahmed Suleiman anasema, mimi suala langu linasema hivi: je, mtu aliyeweka mashaf kwenye simu yake halafu ile simu akaingia nayo chooni, je, inafaa?
Kwa Muislamu aliyekuwa anafunga kuingia chooni na simu iliyokuwa na mushafu ndani yake? Hili ndio suala lake. Swala la pili, nafasi ipo ya suala jingine kwa ambaye atauliza kwa Sheikh. Nadhani Sheikh tujibu haya masala. Naam.
Asalamu alaykum. Shekhe, tunaambiwa mtu akiwa hawezi kufunga anatolewa kibaba. Sasa kama kuna mgonjwa ambaye hali yake ni mbaya, hana fahamu, je, nitaka kujua tunaweza kumtolea huyo mgonjwa au kitu gani? Nataka nijue. Asalamu alaykum.
Nadhani masala matatu yamekamilika.
Swala lake la kwanza, tuanze swala la tatu. Kijana wangu Mahaji ameuliza kama mtu amepoteza fahamu katika maradhi yake, je, anatolewa kibaba? Funga imewataja baadhi ya watu wenye udhuru mbalimbali, na katika hao watu ikawataja wale ambao hawawezi kufunga kutokamana na maradhi, na maradhi yenyewe yakawa ni la yurja buruhu au buruhu. Sheria ya fiqhi na walivyotufundisha walimu wetu, kuna tabaka za watu maalum. Kuna watu wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima, ni wazee sana, hawawezi kukaa na njaa. Na kuna wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya dharura kama za haidhi na nifasi. Kuna wengine hawawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito. Hizi zote ni kategori mbalimbali katika sheria na zote zimewekwa tafasili. Nadhani katika darsa zilizopita wenzangu waliotangulia wamezitaja, na ni vizuri tukahudhuria katika darsa za fiqhi kuzijua tafasili hizi. Wapo watu ambao wao itakuwa ni kulipa tu, kama watu wenye hedhi, wanawake hawa, amefika wakati wa kufunga, amepatikana na hedhi na nifasi, atakuwa ni mwenye kuacha kufunga, lakini atakuja kulipa swaumu. Huyu mzee ambaye hawezi kufunga, yeye atakula kama kawaida na atalipiwa kibaba. Kibaba ni au nusu ya pishi, kama vile vile imekuja katika tafasil, nisfu sa'in au kibaba. Kibaba nadhani kwa kiasi cha leo takriban nusu kilo au kilo kasorobo, vyovyote ikizidi itakuwa ni bora. Yani kwa kila siku ambayo yule mtu atakuwa hatoifunga analipiwa ile inaitwa fidia, au hata pia ulama ulfiqhi wameita kafara, inaweza ikaingia fidia ya kumlipia huu. Sasa kuna yule ambaye ni mgonjwa na msafiri, hawa nao pia wameruhusiwa. Ugonjwa wake huyu unatarajiwa wakati wowote atapoa, na huyu msafiri atarudi. Hawa nao watakuwa hawafungi, lakini watakuja kulipa siku nyingine. Lakini kuna yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona, naye huyu hafungi, lakini naye analipiwa kibaba, hatakuja kulipa. Lakini pia kuna mjamzito, na mjamzito wakataja ulama tafasil, kuna yule ambaye anajiogopea mwenyewe na kuna yule ambaye anaogopea mtoto wake, yani ananyonyesha mfano, na mwingine yuko tumboni, kwamba mimi nikifunga namuogopea mtoto, mimi najiweza nitafunga, lakini mtoto atadhoofika. Wapo walisema kuna hukumu yake mbali, na yule aliyosema kwamba mimi simuogopei mtoto, najiogopea mie mwenyewe, naye huyo na hukumu yake mbali. Kwa hiyo baadhi yao wamesema hukumu yake kama amemuogopea mwingine, ana vitu viwili, atalipa na atatoa fidia pamoja. Wapo waliosema hivyo, lakini kauli ya wengi wamesema hatolipa, yani kufunga, hatotoa fidia au atatoa fidia peke yake. Zote hizi zipo katika tafasiri. Wapo walisema atatoa fidia tu kama vile wanavyotoa wengine, ile siku yake itakuwa imekwisha. Wapo watasema wengine kwamba atatoa fidia pamoja na kufunga. Ala kuli hal, mpaka tukae madarasani ili tuweze kujua kwa tafasiri na namna Ili tuondoke katika utata. Sasa swala lake mahaji, huyu mgonjwa wake huyu kazimia, huyu sijui kama ugonjwa wake ni endelevu. Sasa tutamtizama kama ni ugonjwa wa muda mrefu, tutamuingiza katika wale ambao la yurja buruhu, walikuwa hawatarajii kupona. Kwa hiyo hawa wanalipiwa nini? Kibaba. Lakini huyu ugonjwa wake au namna alivyosoma daktari, anaweza akaja akapoa baadaye.
Kaambiwa kama haponi, kaambiwa haponi.
Anajuaje hapo? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Lakini dokta naye akasema huyu haponi, huyu atakufa. Wapo wengi wameambiwa hawaponi na wamepona, baadaye kafa huyo dokta aliyosema haponi. Kwa ajili hiyo, ikiwa watu wanamfikiria kwamba hatarajiwi kupona, anaweza akaingia katika kundi la wenye kutolewa kibaba, lakini maadamu yuko hai tusimkatie tamaa. Inshallah kama atapona huyu mwenyewe atakuja kulipa zile siku ambazo akifa atafungiwa na walii wake, au mtamlipia kile ambacho alikuwa anadaiwa katika saumu yake. Wallahu aalam. Swala la pili kila karibu na mwisho, simu ina Qur'an, alafu huyu mtu anaingia nayo chooni. Sasa je, inafaa? Ndiyo, inafaa ikiwa ile Qur'ani haikushughulishwa, yani hakufungua katika ile simu yake, alafu ikaanza kusoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in, kaingia kazima, kafunga, hakuishughulisha, haiko on, anaweza kaingia chooni na simu yake. Ni kama wewe umehifadhi Qur'an tena yote, sasa tukwambie usiingie chooni? Sasa wewe pia umehifadhi Qur'an kama simu ilivyohifadhi Qur'an, imo ndani. Sasa wewe moyo wako una Qur'an. Sasa usiende chooni, unachokatazwa usiende pale uko chooni ukisema Allahu la ilaha illa huwa. Sasa umeishughulisha Qur'an. Usimtaje Allah, usifanye dhikri chooni, lakini unaweza ukaingia na simu yako ina Qur'an. Ubaya ni kuishughulisha, usiwashe. Swala la mwanzo ambalo ndio la mwisho, Lailatul Qadri inaanza saa ngapi? Lailatul Qadri haina saa maalum, lakini ama ya wanachuoni wengi ni kwamba inakuwa usiku mzima. Ina maana katika usiku wa Lailatul Qadri kama ilivyokuja inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, na Laila inaanza baada ya ghurubi shamsi, ile tayari inakuwa usiku umeshaingia. Ndio maana tunaita jana ni Lailatu al-Thulatha, leo ni Lailatu al-Arbia. Huu ni usiku wa Jumatano, usiku wa usiku. Kwa hiyo katika aya zile za Lailatul Qadri imekuja ikaligusa hilo suala lako. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni kuanzia usiku mpaka kumalizika, ikaanza kachomoza alfajiri. Lailatul Qadri inatarajiwa kwamba ni wakati huo, ni zaman ya wakati. Kwa hiyo tunataraji inshallah itakuwa usiku mzima. Kwa hiyo wewe ni kushughulika na ule usiku wa siku ile. Ndio maana tukasema wewe usiachie usiku wowote katika Lailatul Qadri ukapita hivi hivi. Yani katika Lailatul min layali Ramadhan ukapita, ushughulike nao kila siku mpaka 29, siku 29 na siku 30 zikikamilika, wewe utakuwa umeipata Lailatul Qadr bila ya kusubiri siku maalum. Tumemaliza.
Inshallah Sheikh Othman, kwa kujibu kwako masala kwa ufasaha na imepatikana faida kubwa. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo ilikuwa inatangazwa hapa tokea tulivyoanza kwamba leo ni khitamu na khitamu huu misk. Alhamdulillah, kwa niaba ya kamati ya Masjid Arafa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake Tukaandaa jambo hili la kheri, na huu ni utaratibu wa msikiti wetu. Kila mwaka tunaandaa mihadhara ndani ya vipindi viwili. Kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, lengo kuiamsha jamii juu ya kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mujtama Islamia. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu wa Shaaban huwa tunafanya mihadhara hii, lengo kama alivyosema Sheikh wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanajiandaa ndani ya miezi 6. Sasa na sisi angalau basi tena tukusanyane kama hivi, tukumbushane kumbushane angalau kwa hizi siku 3 4, basi Mwenyezi Mungu atupe wepesi tuweze kujiandaa inshallah. Hii ndio malengo maalum ambayo tunakusanya na kuandaa mihadhara hii. Walillahi alhamdu, tumeanza na wahadhiri, leo ni wahadhiri watano. Tulianza naye Sheikh naitwa Hamza Zubair Rijal, tukaja naye Al-Habib Habashi, lakini tukaja naye Sheikh Muhiddin ambaye ni maalim siasa, na jana tulikuwa naye kijana wetu Shatri, na leo Sheikh Uthman bin Maalim. Tunawaombea dua wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe ujira inshallah, atawilishe umri wao ili jamii ziweze kufaidika na wao, na kazi hizi wanazofanya iwe sababu ya kupata daraja za juu peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanakaa manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi hii alipewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na kupitia kazi hii ndio inafanya umma huu uwe bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo tunazidi kuombea dua mashekhe zetu, wahadhiri wetu, na kwa niaba ya kamati ya msikiti ikiongozwa na kamati ya wazee tunawashukuru hawa wote. Lakini kwa upande wa pili tunawashukuru kila ambaye kwa njia moja au nyingineyo alichangia kufanikisha jambo letu hili, hasa wa kwanza wenzetu wa vyombo vya habari kama vile Sheikh Uthman anaingia pande zote, yeye ni muhadhir, lakini vile vile ni mwezeshaji katika upande wa kulieneza jambo hili katika hii TV yake ambayo kifupi anaita Soma, bimaana kwamba Sheikh Uthman Maalim TV tokea tulipoanza basi imekuwa inatoa live matangazo haya. Na nimpe bishara njema, mimi ni mmoja ambaye nimewasiliana na watu wengi ulimwenguni, Uingereza, wengine wako Arabuni, kuna vijana wetu wako Sweden, wanafaidika na mihadhara hii. Kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na wale wote ambao wameisimamia TV hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe la kheri. Lakini kuna vijana wetu wa RVS Online TV, kuna Riyadh TV Online, hawa wote kwa niaba ya kamati ya Masjid Arafa tunawashukuru kwa kujitolea kwenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni kila la kheri inshallah. Lakini vile vile tusiwasahau wale ambao wamechangia kupitia mali zao kwa njia moja au nyingineyo, basi na wao Mwenyezi Mungu atilie baraka katika vipato vyao inshallah, na awawekee awakuzie zile hasanati zao siku ya Kiyama, iwe sababu ya kuepuka na kila mazito na waingie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tukushukuruni nyote ambao tokea mwanzo siku ya kwanza mmeunga mkono jambo hili kwa kuhudhuria. Wale ambao mmehudhuria msikitini, lakini pia ambao wanatuangalia katika vyombo vya habari, Niseme kwamba nyinyi ndio imekuwa sababu kubwa ya kufanikiwa hili jambo. Sheikh Uthman tumemwalika hapa, akiangalia tukuta sisi tu hapa watu wa kamati, mzee Mshindo kanyosha miguu, Dr. Hikmani yuko pale, profesa, lakini ikawa hakuna mtu. Sidhani kwamba hili jambo lingelikuwa, lakini walillahi alhamdu, mmeacha shughuli zenu na mkaja hapa. Nikupeni bishara tu kwamba hamkupoteza wakati, bali mmetumia wakati wenu vizuri. Na ndio kila shekhe leo akija, hata Sheikh Uthman kahimiza kwanza kwamba tuweke nia ya i'tikaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ametia nia ya i'tikaf kwa muda mdogo, basi anakaa mbali na moto wa Jahannam bithalathi hanadiqa, kwa mahandaki matatu. Sasa utaona labda mahandaki haya ni haya. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baina ya kila handaki moja, ma baina alhafiqaini, ile handaki moja kutoka jingine ni masafa yaliyoko baina ya mashriqi na magharibi. Hasifikirieni leo muda tuliokaa hapa, pengine umepata siku zote tano, ni kiasi gani umeepukana na moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira kwa huyu muda wetu ambao tumeutumia. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Siku nne hizi si kidogo. Anakufa mtu, anazikwa, tahtimu inamalizika ndani ya Shaabani, haingii Ramadhani. Lakini cha muhimu kuliko yote ni kuweka nia. Aniyatul mar'i khairun min amalihi. Haya tuliyojifunza yaliyotangulia na ya leo, kila mmoja aweke nia kwamba insha Allah mimi ndani ya Ramadhani hii nitafanya hili, nitafanya hili. Na ndio shekhe akasema kwamba kila mmoja aichukue Ramadhani hii kama ni ya mwisho, bi maana sote tuondoke leo tuna nia ndani ya nyoyo zetu kwamba Ramadhani hii nitajitahidi kuyafanya yale ambayo itakuwa sababu ya kukubaliwa Ramadhani, nitajiepusha na yale ambayo yataharibu Ramadhani, lakini nitafanyia yale yote ambayo yatapelekea kupata ujira mkubwa ndani ya Ramadhani. Utakapokuwa na nia hiyo, hata ukafikiwa na kifo, basi utakufa katika miongoni mwa ambao walikuwa na nia njema ya Ramadhani, na utafufuliwa katika wale ambao wameiwahi Ramadhani hii. Tunazidi sasa kukushukuru Sheikh Uthman, alhamdulillah. Sasa umekuwa ni sehemu ya msikiti huu. Sheikh Uthman amekuwa ni sehemu ya Masjid Araf. Mara tumeenda kumchukua kiubabe ubabe, hatujampa taarifa ya kumuomba mara nyingi, na tunafanya hivyo kwa sababu yeye tumeshamsajili katika huu msikiti. Sasa mtu kwake haombi ruhusa, haalikwi, hupewa taarifa tu, bwana wewe una jambo lako pale ukalifanye. Kwa hiyo lillahi alhamdu, tuko naye. Kipindi kilichopita tulikuwa naye, na naomba Sheikh Uthman, watu wa mtaa huu wameshapenda, wameshajisikia kwa maana wao sasa wana sehemu, kituo ambacho na wao watapata faida kupitia wewe. Naomba ushirikiane nasi, na sisi tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa niaba ya kamati, shukrani hizi zote zifike kwenu, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu masheikh zetu. Bila ya juhudi zao, bila ya kujitolea kwao, bila uvumilivu wao, tusingelifikia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walio kheri, walio hai awatawilishe umri wao, lakini walioshafariki azinyanyue daraja zao. Pia wazazi wetu tusiwasahau, wamevumilia mengi mpaka pengine unamkuta mtu kasimama hapa, usiangalie hapo. Waswahili wanasema ukiona vile vyaelea ujue vimeundwa. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu awatilie kheri wazazi wetu wote inshallah. Pia Mwenyezi Mungu achukue kazi hii airithishe kwa vijana wetu. Pale tutakapoondoka sisi duniani, basi ajalie wafuatizi wetu Waweze kushika haya na wafikirie makubwa zaidi katika Uislamu na Waislamu. Ama mpaka hapo inshallah tutamwomba Profesa Hikmani atie Fatha, alafu tutasoma dua ya pamoja Rabbana mfa'na, na kutoka hapa inshallah itakuwa ndio tumefikia mwisho wa mihadhara yetu hii kwa mwaka huu 1443 ambayo ilikuwa inazungumzia masala ya Ramadhani. Inshallah Profesa, tunaomba tutie Fatha.
القبول والشفاء والبلاء والسلام، وتقبل سوء دعانا وتقبل صلاتنا قيامنا وصيامنا الفاتحة.
صراط الذين
Tumani ongoza Rabbana mfa'na.
ربنا انفعنا رب علمنا
بما علمتنا، الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا
وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر.
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما أخلاء أتقياء علماء، نقضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل ممنون، واغفر واستر أنت خير من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتابه فيه للناس الشفاء، وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله
ونعم الوكيل،
ولا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. جزاك الله خير حبيبي، جزاك الله خير.